Naitwa Masunga John. Hebu msikilize mzee Kinana akiongelea swala la bandari na kumtetea rais kwa uamuzi aliyouchukua. Hebu msikilize.
Na anachofanya rais ni kuwa mtulivu, kusikiliza kila hoja, kuchambua kila hoja, kutathmini kila hoja, ili muda utakapofika tupate uwekezaji ulio bora zaidi kwa manufaa ya Watanzania. Mjadala mpana, mjadala huu umefika mahali umewachanganya Watanzania. Watu hawajui wamwamini nani. Huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Mimi nataka niwahakikishie, hakuna namna, na nawasihi msiamini kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyekula kiapo eti atafanya jambo ambalo halina maslahi na nchi yake. Haiwezi kutokea. Kama rais tangu amechukua usukani amefanya yote haya aliyoyafanya, kwa nini akaende akauze bandari? Kwa sababu ipi? Ili apate nini? Ili iweje? Na ukisikiliza mjadala, usikilizeni kwa makini, na mmeshausikiliza wote, tunaotetea, wanaopinga, wanaokosoa, hakuna anayesema kwamba kusiwe na uwekezaji hata mmoja. Wote wanakubali kwamba kuna haja ya kuwekeza, na lengo ni moja tu, kuongeza ufanisi na kuongeza mapato. Serikali imesema hivi, tunakwenda kufanya kazi hii kwa nia njema ya kuongeza ufanisi, kuongeza mapato, ili tuweze kufanya shughuli nyingi zaidi za maendeleo. Wamejitokeza watu wameanza kuhoji. Wako wanaohoji kwa nia njema ya uzalendo, wapo. Hatuwezi kusema kwamba kila anayehoji ana nia mbaya. Wako wanaopitia mkataba, wametoa ushauri mzuri. Serikali imesema hivi, itapokea kila ushauri utakaotolewa. Chama cha Mapinduzi kimesema chama chetu na serikali isikilize maoni na ushauri wa wananchi. Kwa hiyo serikali inasikiliza ushauri, inasikiliza maoni, inasikiliza hoja zinazotolewa na inasikiliza vile vile hofu zinazotolewa. Haya yote yatafanyiwa kazi. Haiwezekani rais akapuuza yote haya. Na mmemwona rais tangu mjadala umeanza amekaa kimya. Katika vita, kamanda mzuri wa vita sio yule ambaye vita vinapochacha anabadilisha mbinu, anabadilisha mikakati. Hali ikiwa mbaya zaidi anabadilisha tena mbinu, anabadilisha mkakati. Kamanda mzuri ni yule anayetulia. Nahodha mzuri wa chombo anapokumbana na mawimbi sio anayebabaika. Na anachofanya rais ni kuwa mtulivu, kusikiliza kila hoja, kuchambua kila hoja, kutathmini kila hoja, ili muda utakapofika tupate uwekezaji ulio bora zaidi kwa manufaa ya Watanzania. Wako waliosema kwa hisia kali Wako waliopeleka mjadala huu kwa jambo ambalo wala halihusiani na udini, wengine wapeleka na muungano bara na visiwani. Hapakuwa na sababu. Uwekezaji huu ni wa kiuchumi, unatakiwa ujadili kwa hoja. Hoja yako itasikilizwa, itapimwa, hoja yako itajibiwa. Pale itakapotakiwa kufanyiwa kazi, itafanyiwa kazi kwa maslahi mapana ya nchi. Sasa niseme yafuatayo: hakuna anayekataa, wale wanaopinga na wale wanaounga, hakuna anayekataa uwekezaji. Serikali inaendelea kusikiliza hoja, maoni na hofu zinazotolewa. Chama chetu kimeagiza kwamba wananchi wasikilizwe kwa kila ngazi, kwa kila sehemu. Serikali inaendelea kusikiliza. Sina mashaka hata kidogo kwamba rais atatoa uamuzi wa busara kwa jambo hili, na hata uamuzi huu alipoufikia wa kuwekeza kwenye bandari ni kwa sababu moja tu ya maslahi mapana ya Watanzania na nchi yetu, si kwa sababu nyingine yoyote. Unajua, tuko watu wengi, tuko vyama vingi, na ndio wakati mwafaka sasa likitokea jambo, kila mtu anatafuta namna ya kulitengeneza kwa namna ambayo linakuwa na manufaa kwake. Kwa hiyo ukipiga kelele sana ukasema imeuzwa, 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 ungependa watu waamini kwamba imeuzwa. Hakuna bandari inauzwa. Inauzwaje? Na kwa nini iuzwe? Hii bandari inaitwaje hapa? Kemondo. Bandari hapa inaitwaje? Eh? Ya Musoma. Bandari ya Musoma hapa wanauzaje? Kwa bei ipi? Kwa sababu ipi? Ili iwe vipi? Hakuna sababu. Naomba tuwe watulivu, tuwe na imani rais wetu, tumwamini kwamba kila jambo analolifanya ni kwa maslahi ya taifa letu. Baada ya kusema hayo, nataka niwapongeze kwa mahudhurio mazuri. Nataka niwatakie jioni njema. Nataka niwaahidi kwamba tutawasikiliza wananchi, kila watakalosema ndio litakuwa ndio.
Asante kwa kuangalia video zangu. Tafadhali jiunge kwa video zingine mbalimbali. Naitwa Masunga John, niwatakie siku njema. Kwaherini.